Leo tunaenda kuangalia kazi zenye mshahara mkubwa zaidi Tanzania. Je, ni ajira gani zenye mshahara ulionona zaidi Tanzania? Kazi ya kwanza ndio itakuacha mdomo wazi zaidi. Kwa hiyo angalia video hii mpaka mwisho. Lakini kama una ndugu, marafiki, mtu yoyote, ruksa kushare au kumsambazia video hii na rafiki yako pia aweze kujifunza. Twende pamoja. Kazi ya 10 ni mtaalamu wa bioteknolojia. Bioteknolojia, hawa wataalamu hawa ni watu ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya au kilimo. Hawa watu wanapata malipo makubwa kutokana na ujuzi wao maalum. Yaani mtu mpaka anakuwa mtaalamu wa biotechnology. Yaani hawa watu wamekula vitabu haswa, na sio mchezo, na ni miongoni mwa kazi ngumu sana kuzifanya, lakini mshahara wao lazima uwe juu kwa kazi wanayoifanya kutokana na ujuzi ambao unahitajika sana katika sekta ya afya na kilimo. Kwa hiyo namba 10 ni mtaalamu wa bioteknolojia. Kazi namba 9 ni mtaalamu wa utafiti na maendeleo. Hawa watu hawa kazi yao zaidi ni kufanya utafiti wa kitu fulani. Kwa mfano labda utafiti kwa nini watoto wadogo wanafariki au wanakufa na umri mdogo. Je, ni chanzo gani? Hawa watu lazima walipwe mishahara minono. Kwa hiyo mtaalamu wa utafiti na maendeleo ni miongoni mwa kazi ambazo zinaingiza kibunda kirefu, nikimaanisha ni kazi ambazo watu wake, wafanyakazi wake wanalipwa hela kubwa, posho nyingi, maslahi mengi kwa mtu mtafiti aliyo na uzoefu. Kwa mfano labda chanzo cha malaria katika jamii fulani, lazima wapewe posho ndefu, au chanzo cha vita katika maeneo fulani. Je, kwa nini watu wanagombana? Lazima wapewe hela nzuri kutokana na kazi yao kwa ajili ya kufanya utafiti na maendeleo. Namba 8 ni meneja wa masoko na mauzo. Hawa watu kazi yao ni kutafuta masoko katika bidhaa au katika product fulani, lakini pia hawa watu wanahusika na mauzo. Je, kwa mfano kampuni yetu labda imetengeneza bidhaa fulani. Sasa hawa watu, meneja lazima alipwe hela ndefu, lazima alipwe posho ndefu ili afanye kazi kwa morali. Lazima hawe na kibunda kizuri ili aweze kutafuta masoko na mauzo, kwa sababu bila hela, kulipwa hela nzuri, hawezi akafanya kazi au kutafuta wateja kwa ajili ya kampuni yetu. Kwa hiyo sisi kama kampuni lazima tutamlipa huyu mtu meneja wa masoko na mauzo hela nzuri ili aweze kufanya kazi kwa moyo mmoja au morali. Kwa hiyo meneja wa masoko na mauzo ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mno. Namba 7 ni meneja wa rasilimali watu, au unaweza ukamuita Human Resources Manager. Huyu mtu lazima alipwe mshahara mkubwa kulingana na wafanyakazi wengine kwenye taasisi. Kwa hiyo ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mzuri. Kwa sababu gani? HR au meneja wa rasilimali watu ana play part kubwa au anakuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa taasisi. Taasisi yoyote ikiwa na HR mbovu, hiyo taasisi haiwezi kaendelea. Kwa hiyo meneja wa rasilimali watu ni mtu ambaye au ni miongoni mwa kazi ambazo zenye mshahara mzuri Tanzania. Namba 6 ni mchumi, au kwa kizungu unaweza ukamuita economist. Mchumi ni miongoni mwa kazi yenye mshahara mzuri sana. Kwa sababu gani? Katika nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania, mchumi ni kada au ni fani au ni kitengo muhimu sana katika kushika au kubeba uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo hawa watu lazima walipwe mshahara mnono ili waweze kufanya kazi kwa morali wa hali ya juu. Kwa hiyo mchumi au ekonomisti ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mnono sana kwa sababu ya umuhimu wake katika nchi za Afrika ikiwemo Tanzania. Namba 5 ni wahandisi au mainjinia. Wahandisi ni miongoni mwa kazi zenye mishahara minono kutokana na umuhimu wake katika ujenzi wa taifa. Wahandisi au mainjinia wanapewa pesa ili kuhakikisha wanasimamia miradi ipasavyo, kwa sababu injinia anasimamia mradi na asilipwe mshahara, lazima tu huo mradi utasuasua. Kwa hiyo kwa nchi nyingi kama Tanzania au nchi nyingi za Afrika ni lazima wahakikishe wanawalipa mishahara mizuri ili kuhakikisha miradi mbalimbali kama barabara, miradi ya maji inaenda vizuri. Kwa hiyo wahandisi ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mnono zaidi Tanzania. Namba 4 ni meneja wa miradi. Hawa watu wanalipwa mishahara minono kwa sababu gani? Ni meneja wa mradi fulani, labda meneja wa mradi wa maji au meneja wa mradi wa hospitali. Huyu mtu lazima alipwe mshahara mnono ili kuepuka kusuasua kwa mradi. Kwa hiyo meneja wa miradi ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mkubwa. Kwa sababu gani? Hawa watu wasipolipwa, hata huo mradi ambao unasimamiwa hauwezi ukatoboa. Kwa hiyo meneja wa miradi, hii kazi ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mkubwa Tanzania. Namba 3 ni wataalamu wa fedha. Hapa inahusisha mameneja wa benki wote na mtaalam yoyote wa mambo ya fedha. Hawa watu ni lazima walipwe pesa nzuri. Kwa sababu gani? Ni miongoni mwa watu wanaosimamia fedha. Hawa watu wakilipwa mishahara isiyoridhisha, hiyo taasisi ya kifedha ni ngumu sana kufika mbali. Kwa hiyo serikali au mashirika binafsi, hawa wataalamu wa fedha ni lazima kulipwa pesa nzuri ili kupunguza mianya ya fedha kupotea. Lazima mishahara yao iwe minono. Kwa hiyo wataalamu wa fedha ni miongoni mwa kazi zenye mshahara mnono. Namba 2 ni wanasheria au lawyers. Wanasheria ni miongoni mwa kazi zenye mishahara minono kutokana na marupurupu walionayo. Hata kama mwanasheria ameajiriwa na taasisi au ameajiriwa na serikali, hawa watu bado wana uwanja mpana wa kujiajiri wenyewe, akawa wakili wa kujitegemea na bado akaingiza pesa nzuri sana au mshahara mnono sana mwisho wa mwezi kutokana na kazi anazozifanya, na nature ya kazi anayoifanya inamfanya yeye haweze kujitengenezea kipato zaidi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki, sijafahamu yeye mwenyewe anavyojilipa, lakini kazi ya uanasheria ni miongoni mwa kazi zenye mishahara minono Tanzania. Namba 1 ni madaktari. Kazi ya udaktari ni miongoni mwa kazi zenye mishahara minono sana Tanzania. Kwa sababu gani? Kazi ya udaktari ni wito, na pia kazi ya udaktari unaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo madaktari ni lazima walipwe mishahara minono ili kuhakikisha daktari Awe ana morali ya kufanya kazi, kwa sababu udaktari unakuwa umeshika taifa au nchi kama Tanzania. Kwa sababu gani? Daktari asipolipwa au akawa na mshahara usioweza kukidhi kidogo, ukawa sio mzuri, hii inaweza kufanya ikamuaffect daktari hata utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo serikali inakuwa inazingatia madaktari, iwalipe vizuri ili ihakikishe madaktari wanafanya kazi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo namba moja ni madaktari au madokta. Na wote katika zaidi anayelipwa ni mjasiriamali au entrepreneur. Entrepreneur au mjasiriamali ni mtu ambaye anaweza akaingiza hela zaidi kufananisha na kazi yoyote ambayo umeisikia kwenye hii video. Kwa hiyo mjasiriamali naweza nikasema anaongoza kulipwa au kujilipa yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Mjasiriamali ni mtu ambaye anakuwa na muda na pia hafanyi kazi chini ya serikali, amejiajiri mwenyewe. Pia anatengeneza hela zaidi, ana uwezo wa kutengeneza hela zaidi. Kwa hiyo wewe angalia tu duniani hapa, watu wenye pesa zaidi ni watu ambao wamejiajiri wenyewe au wajasiriamali au entrepreneurs. Kwa hiyo namba moja zaidi, hii ni bonus, ni mjasiriamali. E bwana, mi naondoka bwana, cha kufanya ni rahisi tu. Wewe fanya kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata videos. Asante.